Siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo CCM walikuwa wanafanya harambee yao kubwa sana kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025, na kwa mujibu wa katibu mkuu wa CCM Emmanuel Nchimbi, daktari huyu ambaye pia ndo mgombea mwenza akishirikiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, alisema kwamba lengo lao ni kukusanya kitita cha bilioni 100 kwa ajili ya kuwasaidia kwenye kampeni, na wakaalika watu mashuhuri mbalimbali ambao walijitokeza kwa wingi wao kuhakikisha kwamba wanachangia ili CCM ipate msuri wa kuelekea katika kampeni. Moja kati ya watu ambao wamechangia ni pamoja na GSM ambaye yeye alichangia kiasi cha bilioni 10 kama nitakuwa niko sahihi, na hii ni kiasi cha fedha kikubwa zaidi nadhani kuliko mtu mwingine yoyote katika hili. Alitoa bilioni 10 ambazo kusema la kweli kila mmoja amezungumza jambo lake mara baada ya hizo bilioni 10. Lakini kwa upande wa Young Africans na wao hawakuwa nyuma, na wao wakachangia kitita cha milioni 10, milioni 100 by the way. Mara baada ya haya, kiukweli kupitia kwenye page ya kikosi ya Young Africans wamekutana na upinzani mkubwa sana. Nadhani Young Africans tangu wameanza hizi harakati hawajakutana na upinzani mkubwa sana, na comment ambazo ni za wana Young Africans nyingi ambazo ziko opposite kama nyakati hizi. Na hapa naomba nikusomee comment tatu tu ambazo nimeziona, ambazo hizi bwana zimetoka kwa wale watu ambao ninawaamini ni mashabiki wa kikosi ya Young Africans. Nyingine zimeshafutwa, nyingine ndio hivyo bado zipo, lakini pia Young Africans wamefuta comment. Kuna mmoja ambaye amesema hii klabu ikiwezekana ifungiwe tu na kafu na kushushwa daraja kabisa, ifutwe kwenye ramani ya dunia mazima kuanzia leo na baki kuwa shabiki wa Arsenal tu na si Yanga. Wewe ni kiongozi wa kikosi ya Young Africans. Lakini kuna mwingine anasema engineer ana akili sana kwa kweli, lakini kwa hili kakurupuka, utaona kazingua sana, lakini hilo swala lipo kimkakati. Kesho Yanga watahitaji kujenga uwanja, itaitisha harambee ama udhamini wa serikali itatoa bilioni 50. Mtapiga kelele oi oi, serikali iko anasema serikali iko chama miezi michache nyuma iliwapa Yanga ridhaa ya kujenga uwanja hapo Jangwani. Na wapongeza na kuwaongezea eneo. Sisi hilo hatukuliona. Yanga imechangia kama taasisi nyingine zilizoomba misaada, tusiwalaumu viongozi. Kusema la kweli, wengine wana Young Africans wamekuja hapo wanaosema mmezingua, mmefanya nini, kila mmoja amezungumza jambo lake. Lakini kuna jamaa mmoja ni shabiki wa kikosi cha Young Africans anaitwa Kevo, yeye ameandika when football meets politics, akaweka vimoji vya kulia pamoja na X na moyo uliovunjika. Kwa kuona alisemaje kwenye hili ambalo Young Africans wamelifanya, na nimeona wengine wakitishia kutonunua jezi kabisa za Young Africans katika msimu unaokuja. Je, milioni 100 ambazo Young Africans wamezitoa zimewashusha kiwango kwa kiasi gani, ama wamefanya jambo jema kiasi gani? Let me know katika comment. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Utakuwa umefanya kazi nzuri. Asante and bye bye.